Tukibadilisha gia ni kwamba kulingana na matokeo ya hesabu ya watu mwaka huu ambao yamewasilishwa Ikuluni Nairobi, idadi kamili ya Wakenya waliohesabiwa mwezi Agosti mwaka huu ni milioni 47,564,296. Matokeo hayo yanaonyesha kwamba idadi ya wanawake ni ya milioni 24,014,716, ni asilimia 50.5 ya jumla ya idadi ya watu, ilhali wanaume ni milioni 23,548 na 56.
Kulingana na matokeo ya hesabu ya watu na nyumba ya mwaka huu ambayo imewasilishwa Ikuluni Nairobi, idadi kamili ya Wakenya waliohesabiwa mwezi wa Agosti mwaka huu ni milioni 47,564,296. Matokeo haya yanaonyesha kwamba idadi ya wanawake ni milioni 24,014,716, hii ikiwa ni asilimia 50.5 ya jumla idadi ya watu, huku idadi ya wanaume ikiwa ni takriban milioni 23. Ripoti ya sensa iliyowasilishwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la takwimu Zachary Mwangi inaonyesha kwamba kaunti ya Nairobi inaongoza kwa idadi kubwa ya watu na milioni 4.4, ikifuatiwa na kaunti ya Kiambu iliyo na milioni 2.4, Nakuru ikiwa na milioni 2.16, Kakamega ikiwa na milioni 1.87 na Bungoma ikiwa na milioni 1.67. Kaunti zilizo na idadi ndogo zaidi ya watu ni Lamu ikiwa na idadi ya watu 143,920, Isiolo ikiwa na 268,000, Samburu ikiwa na 310,000, Tana River ikiwa na 315,943 na Taita Taveta ikiwa na 340,671. Akizungumza alipozindua rasmi ripoti ya sensa, Rais Kenyatta alisema matokeo haya yanafanikisha mipango na utekelezaji wa mikakati ya maendeleo ya serikali ikiwemo nguzo nne za ajenda kuu ya maendeleo.
Fellow Kenyans, the census is an important exercise that facilitates evidence-based planning and decision-making across all spheres of development. The numbers released today that indicate that our population is 47.6 million will go a long way in guiding the successful planning and implementation of government development initiatives, including our Big Four agenda.
Kando na kuwa sensa ya kwanza chini ya katiba ya mwaka 2010, vilevile ilikuwa ya kwanza katika historia ya Kenya kutumia teknolojia kikamilifu.
That the National Bureau of Statistics will release other census volumes as scheduled and the results made available to our planners, but also.
Ripoti ya sensa ya mwaka 2019 imeashiria kukua kwa idadi ya wakazi nchini Kenya kwa watu milioni 9.9 katika miaka 10, kwani takwimu za sensa ya mwaka 2009 ilionyesha kuwepo kwa watu milioni 38,610 ikilinganishwa na milioni 47,564,296 mwaka huu.